Sports Club yuko tayari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anafanya ule ulinzi imara, sema ulinzi shirikishi. Saidi Ndemla naye hali kadhalika. Kikosi cha Mtibwa Sugar ambao wanatumia uwanja wa Uhuru kama uwanja wa nyumbani, wakati wakimalizia malizia uwanja wao kule Manungu. Nzigamasabo Steve anaanza leo hii pamoja na Rifat Hamis Msuya. Na nini ambacho kitatokea? Dodoma Jiji wenyewe kama kawaida anaendelea kuaminiwa kijana Emmanuel Martin upande wa kushoto, upande wa Mtibwa, upande wa pili kwa maana ya Dodoma Jiji. Na inaonekana wanaanza vijana wa Dodoma Jiji. Filimbi ya tatu Malongo kutoka Tanga ikiashiria kwamba tunakwenda kwenye dakika 45 za kipindi cha kwanza. Mtibwa Sugar wana tamtam wanacheza na Dodoma Jiji walima zabibu hawa. Pambana pambana, anarudishiwa tena. Kevin ameamua kuichapu ndani ile na wai na kamata goalkeeper Hussein. Amepokonya kabumbu lile sasa Dodoma Jiji wanaondoka wao. Imepigwa kubwa ndefu ndani kule. Chezo zuri unamtoka, anauwai tena goalkeeper. Wanapoteza. Anuari Jabiri ajaribu shuti la mbali lile, cheza na kamata goalkeeper tena Abutwalib Mshery. Wamepiga on target mbili za haraka haraka. Emmanuel Martin. Emmanuel Martin. Emmanuel Martin piga na shuti na kwenda nje. Jaribu kunyosha, kuruhusiwa na filimbi imesikika. Ingiza ndani kule, unaondosha Dodoma. Juma Nyanga anapiga ndefu ndani kule. Imegongwa kati kule kumtafuta Kevin Sabato. Anataka goalkeeper anamtoka. Ambo amesukumwa ile na Kevin Sabato. Pigwa ndefu kule. Kevin Sabato akaenda aucheze mpira ule. Na goalkeeper Hussein Masalanga naye alikuwa ametoka. Bwana Makata nini cha kufanya? Ni moja ilikuwa jaribio ambalo goalkeeper alionekana amesogea mbele, watu wakataka kupima urefu, lakini akawa imara bwana mdogo Abu Twalib Hamidu Msheri. Na hili ni shuti lingine piga Anuari Jabiri, na lenyewe likawa linaonekana analimudu tu Abu tukitokea Rushoti. Ni rais wa mashabiki wa Mtibwa Sugar. Wa kuweka kwenye njia nzuri sana ile kwa Steve Nzigamasabo ameingiza ndani huko, lakini imechelewa ule Rifat Hamis Msuya. Amemwacha mtu. Tegeta anaingia nalo kwenye boksi, anaingiza chini chini kule. Anatoa Abdi Hassan Banda. Kalema anajaza kubwa kule ndani. Gonga kichwa kile kwenda nje. Ndani kule. Cheza wantu ile na Kevin Sabato Kongo Kavi ameingiza ndani ya chini nafasi ile. Namna gani kapiga kijishuti mtoto ile Steven Nzigamasabo. Salmini Dihoza. Ngalema ametumbukiza ndani kule. Oh! Offside. Hazipo. Mtibwa Sugar 0 Dodoma Jiji 0 vile vile. Na mtu amekutana na nge ile. Amecheza wantu tena ile Mtegeta. Mtegeta bado anavutwa, free kick anapata. Alimwacha Rifat Msuya. Rifat akaenda kaweka, Amena akaenda kaweka mguu. Kama kuja moja kwa moja kubwa Jamal Sudi Mtegeta goal kick na Dodoma Jiji. Manuel Martin anaiweka kwenye njia kule. Amejitangulizia mwenyewe sasa. Haya, George Jamani Wawa amepanda mbele, anayetumbukiza kubwa ndani huku anacheza uzuri goalkeeper Abu Twalib Mshery na ana uhai. Na dakika 45 zikimalizika, dakika zikimalizika 45 za kipindi cha kwanza, kama ambavyo kabumbu lianza 10 kamili, basi na 11 kamili ndio kipindi cha pili kinaanza. Jamal Sudi Mtegeta anaitumbukiza kubwa ndani kule, gonga kichwa kile unakwenda nje. Beko kalipanda, alopiga mpira ule ni Sata, yes. Agustino Samson Nsata. Wanapoteza vijana wa Dodoma. Kaekewa mtu konga lile asiweze kuendelea kukaba. Alikuwa anataka aondoke nayo Rifat Hamisi Msuya akakutana na konga lile la Abubakari Mfaume Ngalema. Papata papata, inagonga mwamba, inarejea uwanjani. Fanya maskara Almanusra Hassan Nasro Maulid afanye jambo. Jamali Mtegeta anaingiza ndani, gonga kichwa kwenda nje. Majogoro anaingia, Kiziwa pia anaingia. Steven Zigamasabo kwenda kwenye bench ya Baraka Majogoro. Moja nafasi maridadi alipata hii. Jana Hassan Nasro ndogo Nasoro Kiziwa kwenda kasukuma ile Sata Agustino Samson. Salmini Hoza mchezo ndivyo sivyo, na kona ule ulienda kwenye koo. Isi Mchaviali anataka kuchukua nafasi ya mtu na kuna mwingine tayari ameshachukua kabisa nafasi ya mtu. Mkandala anakwenda kwenye bench, nafasi yake anachukua Hamisi Mcha na Anuari, na wenyewe pia wamewatoa kwamba kila mmoja anataka kufunga hapa, anaona magoli hamna. Jamali Sudi Mtegeta imewekwa kwenye njia pembeni sasa kule, bado Ngalema anaitumbukiza ndani kule. Oh! Goli maridadi kabisa, alikuwa na goli lake tu nje, ilikuwa tu anasubiriwa aingie Seif Abdallah Karihe ili aweze kufanya mambo, na amekamata mjegeje ule kakoki kakoki kakoki, alafu akacheketa akaanza kumwaga risasi kama njugu. Seif Abdallah Karihe mpira wake wa kwanza anaugusa tu, unasababisha mbunge wake wa Dodoma aweze kupiga makofi na kumshangilia. Katika sabu ambazo zimefanyika za washambuliaji pande zote mbili, ya kwanza inaanza kulipa ni ya Seif Abdallah Karihe, iliwekwa na pembeni kule Ngalema akatishia ya kwanza, ya pili akapiga. Alichokifanya Karihe, wazungu wanasema katapu in, alitoa kwanza ile kipasi yeye, alafu assist ilipokuja akamalizia mwenyewe. Ni shambulizi ambalo amehusika katika kulitengeneza na kulimalizia kuweza kuiokoa timu yake. Karihe aliweka pembeni kule kwa Ngalema, alafu akaiomba mwenyewe mbele. Goli maridadi sana amelitengeneza Dodoma. Na Kanyoro naye anataka kuchukua nafasi ya mtu. Ile namba sasa sijui ndo ngapi ile? 29 haya. Kwenda nje Emmanuel Martin na yeye pia ni Omari. Kwa hiyo imekuwa Omari kwa Omari. Omari Kanyoro ameingia na yeye. Pambana pambana pale Hamisi Mcha anazidiwa maarifa, anacheza foul. Hamisi Mcha yeye kaingia kalakadi. Masake kaingia kafunga goli. Anaipiga kofi ndani kule na chapiwa kule, lakini kwenda nje. Kona Isaac Kachwele tumbukiza chini chini ile kibwa cha mbuzi. Anairejesha tena sasa ya juu kwenda nje, goal kick. Mtibwa sasa na wenyewe wamecharuka. Anajaribu shuti la mbali lile, anacheza na unyaka goalkeeper Hussein Salum Masalanga, lakini shuti lake Kwenye timing nzuri tu ya goalkeeper Masalanga pembeni kule, vitu alivyofanya Rifat Khamis, sijui alitaka kuondoka na kijiji kizima, lakini pia hivi ni viendo vya Seif Abdallah Karihe. So nini cha kufanya? Ndio goli ambalo limedumu mpaka sasa. Movement wakicheza watu watatu, Jamali Mtegeta, Karihe kaenda kwa Ngalema, karudisha tena kwa Karihe. Ako Omari Kanyoro, Kanyoro anatumbukiza ndani kule, Karihe akitaka apewe kona. Banda anaitumbukiza kubwa ndani kule, gonga kichwa kile Kanyoro, atumbukizwa ndani huku, nafasi ile kauzuri George Amani Wawa. Tegeta bado Bunde anazengea zengea, wanaondosha Hassan Nasor Maulid, Ame Masenga. Dakika kenda 86 inamalizika hiyo, 0 kwa Mtibwa. Mwamuzi akitoa kadi ya njano kwa bwana mdogo Omari Marungu kwa mchezo sokuwa kiungwana kwa mbali, harufu alama tatu kinukia nukia upande wa Dodoma. Benchi la Mtibwa limetulia tuli, naona zahama gani tena hii, ama uwanja Uhuru hautupendi? Naam, dakika 90 zikimalizika, Wali Mazabibu Dodoma Jiji Football Club, goli la Seif Abdallah Karihe likiwapa alama tatu muhimu. Hizo ni takwimu na mipira ambayo imelenga lango ni 2 kwa 4, iliyokwenda nje ni 5 kwa 9, kona 2 kwa 4, fauli kwa 15 na 14, na offside ni 2 na 4, na kadi imetoka moja ya njano kwa kila timu, hakuna nyekundu. Umiliki wa mpira ni 4 41 kwa Mtibwa Sugar, 59 kwa Dodoma Jiji. Mpaka wakati mwingine, Mtibwa Sugar 0, Dodoma Jiji walima zabibu wanaongoza ligi, goli moja la Seif Abdallah Karihe. Chao.